Wa bara la Afrika wanayataka mataifa yaliyostawi kufadhili riba ya chini ya mikopo inayotolewa na Benki ya Dunia kwa mataifa yanayostawi ili kuyawezesha kufanikisha miradi ya maendeleo na kukabili mabadiliko ya tabianchi. Rais William Ruto, ambaye anaongoza mkutano wa viongozi wa mataifa 20 ya bara Afrika humu nchini, amesema mataifa yaliyostawi yanafaa kutoa mchango wa angalau dola bilioni 120 ili kufanikisha mipango ya maendeleo Afrika. Aidha, Rais amesema bara Afrika linalemewa na mzigo wa madeni unaotishia kulemaza uchumi na kadhalika majanga ya njaa na mafuriko. Ruto ameyataka mataifa yaliyostawi kuchukua hatua za dharura ili kuinusuru Afrika. Wafadhili watatangaza michango yao mwezi Desemba kwenye kongamano litakalofanyika nchini Japan.
Our investment in resilience and growth. High interest rates lead to unsustainable sovereign debt, complicate refinancing, and destabilize our currencies. Additionally, the rising cost of living, increased commodity prices, and supply chain disruptions severely impacting our food security, healthcare systems, and overall preparedness for response to crisis. Last year, we brought to global attention that African nations pay interest rates up to 5 times higher than typical World Bank IBRD rates. This year, the situation has worsened. Developing countries are now net contributors to the global economy, contrary to expectations of receiving net inflows. Projections, for example, for 2024 show a net outflow of US dollars 74 billion from IDA countries like Kenya and others to donor nations, while net financial transfers to developing countries have plummeted from US dollars 225 billion in 2024 to now a low of US dollars 51 billion in 2022.
Africa does not need sustainable what? You could call it sustainable underdevelopment. Africa needs socio-economic transformation. The pregnancy must become a baby. The baby must grow and grow and become a teenager. The teenager must grow. That's what happens in life. You cannot have quantitative growth and you think you are doing anything.